Warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Mheshimiwa, hali yako?
Mama zetu.
Salama mzima?
Habari za miaka.
Salama, vipi hali?
Una nini?
Sharif.
Mambo yote sasa. Vipi?
Alhamdulillah.
Pole, tunaona ofisi yangu hii ya maji, nilikuwa na mkutano huku.
Najua nimeambiwa habari nzuri kuhusu wewe.
Sio ofisi yangu kuu.
Hili jambo limenifurahisha sana.
Shukran. Shukran, shukran.
Limenifurahisha sana.
Shukran, shukran.
Wewe kiongozi wa watu, unajali shida za watu.
Amin inshallah. Inshallah, inshallah.
Kuhama jengo lako, ofisi yako, kuhama kila mahali za kando kando za maji, nimesikia polisi, ardhi.
Na kwenda kwa ofisi za kando kando. Hospitali. Alhamdulillah. Mambo mazuri?
Mambo mazuri Mheshimiwa Gavana, nimefurahi.
Una neno? Karibu tuzungumze.
Asante sana. Kukupata kwangu ni heshima kubwa.
Shukran, shukran.
Mimi nafuatilia sana siasa zenu za Mombasa.
Shukran.
Kwa hiyo nikawaambia jamaa zangu katika vitu nitakavyofurahi sana kwenda kumsalimia Mheshimiwa Gavana. Lakini hili ulilofanya kama miezi miwili mwezi limeimpress watu wengi sana.
Nilikuwa niko sasa hivi nimeenda hospitali kuu, kisha nimeenda hospitali zile nyingine tano ambazo kwamba ni za vitongoji. Tuna hospitali 47 na nyingine zaidi, na tunajenga nyingine pia sasa hivi. Na tunajaribu kuhakikisha kwa huduma
Huduma zinapatikana katika ubora wake.
zifike, angalau pia ukikaa chini isiwe ni lawama tu kwa wafanyakazi, wasikize wale wafanyakazi, ujue tatizo liko wapi.
Kweli, kweli. Kweli, kweli.
Ndo tumetatua, tunajua na yale ambayo kwamba ya kufanya tunafanya. Sasa hivi tumeweka mpango kuanzia leo, inaanza leo. Tumeweka fedha katika kila hospitali. Anayekwenda katika hospitali yasajiliwa, analipiwa kabisa bima yake ya afya, ile akitoka sisi tutapambana na bima ya afya.
Kwa hiyo mmeweka mfumo wa kwamba kila anayekwenda mgonjwa anapewa leo, anapewa bima yake ya afya
Imeanza leo. Pale kwa pale.
pale kwa pale.
Pale kwa pale.
Itasaidia sana.
Kwa sababu tumeona kwa watu wengi pia gharama ya afya iko juu, hususan ikiwa huko katika hii SHA. Sasa ikiwa umefanyiwa, itakuwa sasa cha kulipa wewe mwenyewe itakuwa ni kidogo zaidi.
Kidogo zaidi.
Badala ya saa zote lawama, watu wanalalamika. Sasa watu waajiri madaktari zaidi, manasi zaidi. Inshallah. Na pia tulikuwa tuko na mpangilio wa kuhakikisha kwa kila mmoja ana kitambulisho chake.
Lakini naona
Wale waliopoteza tuwalipie waweze kuwa na kitambulisho cha nchi cha uraia.
kitambulisho cha uraia cha
Sababu sheria za zamani, watu ambao kwamba wenye kuwa katika maeneo kama huku kwetu pwani, maeneo mengine ambayo kwamba ni tunakaa katika boda za nchi nyingine, kupata kitambulisho ilikuwa sheria ni mara mbili, yani sheria za huku ni ngumu zaidi kuweza kupata vitambulisho. Unapata watu wamekaa kwa sababu unapewa kwa lete cha nyanyako, cha nani wako, cha nani wako. Watu ni watu wazima, hawajui vitambulisho walivyopeleka.
Unajui zao.
Sasa hivi tumefanya mpango, leo tuko katika constituency ya tatu, tunaenda tatu nyingine.
Na hapa jimbo nani ina constituency ngapi?
Tutazunguka maeneo bunge ni 6.
Na Senate
Maeneo bunge ni moja.
ni moja.
Senate inakaa Nairobi moja, maeneo bunge yale ni 6. Kisha katika maeneo bunge yale kuna na maeneo bunge ya kwetu, yani ya Mombasa ni 30.
Kwa hiyo hapa kuna kwa na wabunge wa Mombasa tu.
Wabunge wa Mombasa 30 ambao kwamba wanajulikana kama MCAs. Kisha wabunge wa nchi wa serikali kuu ni 6, seneta ni mmoja na mwakilishi wa kina mama mmoja.
Okay.
Kisha na gavana ambaye kwamba ni mmoja.
Na hapa magavana mkoa ngapi huko? Kenya 47.
Kenya nzima 47. Lakini kwa Mombasa yani kila jimbo lina gavana wake, kila jimbo lina seneta wake, kila jimbo lina mwakilishi wa kina mama katika serikali kuu.
Yeah.
Kisha kila jimbo lina eneo wodi sasa, ambapo kwamba ndio unaweza kusema eneo bunge la Mombasa, yani lile bunge ndogo.
La Mombasa.
Sasa kama Mombasa tuko 30. Maeneo mengine ukienda Nairobi nadhani wanafika karibu 70 na sio? Okay. Nchi za Afrika ni kati ya Uganda na Tanzania.
Tanzania. Ndio zinashindana.
Lakini Tanzania ni rahisi zaidi watu kuweza kufika. Tena sasa hivi kuna ndege za kutoka Mombasa zinaenda Zanzibar direct, kuna ndege tulizindua ya kutoka Mombasa kwenda direct mpaka Dar es Salaam,
Ndio.
ambazo kwamba yaani huwezi kukosa usafiri kwenda.
Sasa hivi huwezi.
Kwa hivyo sina sababu ya kutokuja.
Kweli. Karibu sana Sheikh bwana, nakukaribisha sana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Nimefurahi leo kukutembelea Mheshimiwa Gavana. Kwa viongozi sio tu wa Kenya au wa Tanzania au West Africa, unachokifanya kwa mazingira ya kwetu ya Afrika ndicho kinapaswa kufanya na viongozi wengi waliopewa dhamana Afrika.
Shukran sana, shukran.
Kiongozi maana yake, kiongozi hasa maana yake ni watu.
Kweli.
Kiongozi unajali shida za watu, changamoto, challenges za watu, kero za watu, kujua maji watu hawapati.
Kweli.
Utaratibu uliouweka wa kuhama ofisi yako, leo nahamia hapa kwenye afya, kesho maji, ndio ambao kwa nchi za Afrika mifumo iliyotengenezwa tulipaswa kufanya hivi kuliko kubaki ofisini kama gavana kupokea wageni. Unakuja site mwenyewe kujua kuna tatizo gani. Mwenyezi Mungu akubariki katika, na unatufundisha na wengi wataona kwamba wengi watafanya sasa.
Amin, inshallah. Inshallah, inshallah. Inshallah.
Hakuna haja ya kukaa ofisini. Viongozi wa Afrika hutakiwi kukaa ofisini, lazima uende kwa watu. Leo unaijua vizuri shida ya maji ya Kibokoni kuliko ungebaki ofisini, kwa sababu
Sasa hivi nikiingia hapa nitaingia na bodi ya maji, nikitoka nikae na wale sector heads wote. Nimeamua kila eneo ikinini sana, kuna sehemu nyingine mara moja kwa mwezi, yani ile sehemu ile, wengine mara mbili kwa mwezi, wengine wiki mara moja nitakuwa nikienda mahali pale pale. Ofisi itakuwa sasa zaidi na hamna tatizo lolote, maana kila ninapokwenda naweza nikaingia katika ofisi yote, katika ofisi za county. Kwa hivyo kama kuna makaratasi ya kuweka sahihi nitaziweka hapa hapa zishughulikiwe. Serikali inaenda pale ulipo, haimaanishi ya kwa lazima ukae katika ofisi.
Kweli haimaanishi lazima ukae ofisini kwako.
Kama ni maji hapa tutakunywa, kama ni kahawa tutaletewa hapa hapa.
Kweli kweli.
Tuendelee na kazi zetu inshallah.
Mimi mheshimiwa, nimefurahi, heshima kubwa umenipa kuja kukuona, kukusalimia kiongozi wangu.
Shukran sana, shukran.
Sisi ni ile mipaka nilikuwa nawaambia watu walioweka kina Karl Peters, Kenya, Uganda, Tanzania, Afrika yote sisi ni wamoja.
Sote ni kitu kimoja kabisa
Kama kukosa 1884 mkutano wa Berlin, tungekuwa tunaingia bila kizuizi, lakini wazungu wakatutengenezea mifumo ambao wao sasa ajabu wameishaiondoa.
kabisa, na mipaka wameondoa, hakuna tena borders, hakuna tena border Europe
Sasa ni wajibu wetu Hakuna boda. Sisi sasa serikali zetu ziharakishe hii protocol ya East Africa. Haipendezi unapika pale unaambiwa bwana wewe kutoka Kenya, wewe kutoka Tanzania, wewe kutoka Uganda, sisi wote wamoja.
kabisa.
Kuna huwa nawaambia watu kuna Wajaluo wa Tanzania, kuna Wajaluo wa Kenya, kuna Wamasai wa Tanzania, kuna Wamasai wa Kenya, kuna Wadigo wa Tanzania, Wadigo wa Kenya, hata Wasegeju wapo Tanzania na hapa hapa, Wakuria wapo Tanzania, huku mnao.
Wadigo. Kweli
Kwa hiyo sisi ni jamii moja, ni ile tumetenganishwa na mipaka ya kikoloni.
kweli,
Sasa isiwe sababu ya mipaka iliyowekwa na wazungu ambao wao wameshaiondoa, sisi tuendelee nao. Ningeshauri serikali zetu fanye haraka, na nyinyi wakubwa msaidie kupush.
inshallah, inshallah.
Sioni raha mimi niingie hapa Kenya kwa kugongewa.
Kweli
Yaani haileti picha au wewe Sheikh Governor kufika ugongewe, haipendezi, haipendezi hata.
kweli kweli,
Yaani kuna haja gani ya kufanya? Kwanza itaimarisha biashara, itapunguza hizo changamoto za kibiashara za watu sana.
soko litakuwa kubwa zaidi.
Soko kubwa sana, soko kubwa. Najua kuna mambo ya kiprotokali, lakini wayaharakishe wakubwa.
Inshallah, inshallah, tutalipeleka mbele, tutalipeleka mbele.
La mwisho Shekhe, wa mwisho wewe nimekuletea zawadi. Mimi mwananchi Yanga Afrika, na nitakualika kwanza, nikwambie hatuchezi. Hilo la kwanza, hatuchezi abadan.
Tutaomba dabi moja ije kuchezewa hapa, tutapanga.
Ije kuchezewa hapa bas bas
Tuna stadium nyingine tunataka kuijenga, ikishakuwa tayari twaileta dabi hapa.
jamani.
Daima mbele.
10 bila break, au sio?
Inshallah.
Basi shukran sana bwana.
Shukran sana. Shukran, shukran sana.
Nikuache ufanye kazi za watu.
Shukran, shukran.
Nimefurahi sana my brother. Mungu akubariki.
Na nitakuja, nitakuja, nitakuja.
Karibu anytime. Tutachukua contact zako anytime.
Inshallah.
Usije Dar es Salaam bila kunitafuta.
Shukran.
Na mimi siwezi tena kuja Mombasa bila kutafuta.
Nashukuru sana.
Asante sana kakaangu.
Nashukuru, nashukuru.
Shukran sana.
Shukran.
Asante. Basi ubaki salama, endelea na kazi zako.
Asante, asante.
Asante.
Speak. Kabisa.
Basi kila la kheri, msaidieni bwana governor bwana. Hatutaki tena 2027 kuwe, yani huyu anatakiwa apite bila kupingwa bwana.
Huo ndio 27. Huyu ndio chief of staff wangu mwenye kupanga ratiba zangu kunipeleka mbio, ndio huyu.
Chief of. Basi inshallah, shukran sana bwana. Msaidieni bwana mheshimiwa bwana.
Tupige picha pamoja. Tupige picha pamoja.
Tupige picha pamoja. Kaa hapa katikati. Kaa mheshimiwa gavana.
Njoo kwa hapa.
Nini mambo ya SWAT?
Bwana, bwana.
Basi kabla nani tuimbe pamoja.
Nafurahi sana kukuona bwana. Biidhnillah, inshallah.
Tuimbe pamoja kabla hatujaondoka.
Inshallah, inshallah.
Haya, asante
Karibu sana.
Shukran sana, shukran.
mheshimiwa. Asante sana.